Kwa mara nyingine tena tunaungana kwa pamoja kwenye kupeana taarifa mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu, mimi naitwa Kevin Novat. Karibu tuweze kujuzana, kuchambua kwa pamoja na tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wewe unahakikisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambia shukran sana. Endelea kuwa nasi, endelea kupokea uhondo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Star mpya ndani ya Young Africans Saido Ntibazonkiza Saidi Ntibazonkiza antibiotic wenyewe wanapenda kumuita hivyo, amewaambia mashabiki na wananchi kwa ujumla wa timu hiyo kwamba wala hawapaswi kupaniki na maneno ya mitandaoni, kwani wao wachezaji wanajua nini cha kufanya, wajua ni kitu gani hicho ambacho wenyewe wanakielewa kwamba wanataka kukifanya na ni kwa nini ameamua kuwatuliza morali mashabiki na wananchi. Karibu hakikisha tunaambatana pamoja mpaka pale ambako nitakwambia ni nukta ya mwisho kwenye kujuzana taarifa hizi za kimichezo. Saido Ntibazonkiza ambaye ni raia wa Burundi ni miongoni mwa wachezaji watatu waliosajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara na Young Africans. Wengine ni Mrundi mwenzie Fiston Abdulrazak na mzawa Dickson Job, central back huyu striker huyo pia mzoefu wa mechi kubwa, amesisitiza kwamba mashabiki wa Young Africans kwamba wachezaji kutokufunga siku moja isiwatishe, bali waangalie ubora wake uwanjani na tachi zake zilivyo macho na madhara makubwa ambayo anayapeleka kwenye timu pinzani. Kwa hiyo kuna baadhi ya kelele zimeanza kuibuka mara baada ya kwenye mchezo ule wa kirafiki dhidi ya African Sport, baadhi yao wakieleza kwamba hawakuona kile ambacho alikifanya kwa maana ya Fiston Abdulrazak ambao wengi walikuwa na matumaini naye huenda kama angefunga kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa majaribio na kujipima nguvu kwa kocha Cedric Kaze, ikiwa ndo sehemu mojawapo ya kipimo chake na kujua ni wapi ambako kuna mapungufu, lakini wapi pia ambako wameimarika zaidi wanapoelekea kwenye mzunguko wa pili wa VPL. Na mnukuu hapa, Saido anasema watu wasivunjike moyo kwa matokeo ya mechi ya kirafiki, tutafanya vizuri kwenye mechi ijayo mbele yetu. Mashabiki wazidi kutupa sapoti sisi, kila mechi kwetu itakuwa kama fainali. Tutatumia akili na nguvu zetu zote kufikiria kwenye malengo ambayo tunayahitaji. Hayo aliyazungumza Saido kuhusu hali yake ya kiafya na kama atacheza ni kwamba hatocheza kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, ambako ni kwamba anaendelea vizuri kadiri siku zinavyosogea, lakini hatokuwa sehemu kwa sababu hawajasafiri naye kuelekea Mbeya kwenda kuikabili Mbeya City ambayo inashika nafasi ya pili kutoka mwisho ama kutoka mkiani, ikiwa imecheza michezo 18 ikiwa na alama zipatazo 14, wakiwa na hali mbaya kweli kweli, huku wakitaka kujikwamua ama kujiondoa katika nafasi hizo hatarishi kwenye kushuka daraja. Ingawa kocha wake Cedric Kaze amesema kwamba uwezekano wa kucheza Saido kwenye mechi ya weekend dhidi ya Mbeya City ni 50 kwa 50, lakini imeshindikana kabisa mara baada ya kusafiri bila yeye ama msafara wa wachezaji wao hakuwa naye, na kikosi chake hikyo kina wachezaji wengi wa kuamua matokeo na hivyo atakwenda nao. Kuhusu ubora wa Fiston Abdulrazak, Saido mwenyewe anasema kwamba mashabiki wawe watulivu na wasimhukumu kwa mechi moja tena ya kirafiki, kwani inapofika katika mashindano huwa wanakuwa na mkakati tofauti kabisa. Amesema kwamba itakuwa sio sahihi kumpima Fiston Abdulrazak kwa kutumia mechi moja ya kirafiki dhidi ya African Sports, akiwasisitiza kwamba mashabiki warudie na kuangalia tachi zake uwanjani ndipo watakapoelewa ubora wake. Kitendo cha Young Africans kupoteza mechi ya kirafiki dhidi ya African Sports kimeonekana kuwadhoofisha mashabiki wao kutokana na kejeli wanazopata kutoka wenzao wa Simba, kwa maana ya mashabiki wapinzani. Awali Young Africans ilikuwa haijapoteza mchezo wowote kwenye mashindano yoyote msimu huu, ingawa Kaze alikiri walipoteza kutokana na ugumu wa mazoezi ya wiki iliyopita ambayo yalikuwa lazima kujiweka sawa mzunguko wa pili. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo yalijiri kwenye mchezo huo wa kirafiki, lakini pia baadhi ya mashabiki nao wakiibuka kuzungumza masuala tofauti tofauti na mengine ambayo yamechukua nafasi. Lakini kikosi hicho cha wachezaji 24 wa Young Africans wamekwea pipa huku kwenda Mbeya, huku striker mpya Fiston Abdulrazak akisisitiza endapo kocha Cedric Kaze atakuwa akimpa nafasi ya kucheza sambamba na Saido Ntibazonkiza atafanya makubwa zaidi klabuni hapo. Tuanze na Fiston ambaye striker huyo pia aliyesajiliwa hivi karibuni kupitia dirisha dogo wiki kadhaa tangu raia wenzake kutoka Burundi Saido atue klabuni hapo na bado hawajacheza pamoja katika kikosi cha Kaze. Amesema kwa namna walivyozoeana na kufahamiana kiuchezaji na wenzake, kama watapewa nafasi ya kucheza pamoja, basi Young Africans wajiandae kuhesabu mabao tu. Akizungumzia ama moja kwa moja katika mahojiano maalum, Fiston amesema kwamba atakapopata nafasi ya kucheza na wenzake wanajangwani watapata burudani, kwani wanajuana sana na wamekuwa wakishirikiana ndani ya timu ya taifa ya Burundi.
Ikitokea bahati mimi kuanza na Saido tutafanya vizuri sana. Kwanzia sio mchoyo, ana uwezo wa kukokota mipira na kutoa pasi hasa, anaijua mikimbio yangu, na ndiyo maana naamini nitafanya sana vizuri na nitafunga sana mabao, amesema Fiston, na kuongeza kama Kaze atampa nafasi ya kuanza Saido atatisha kwa kile ambacho mshambuliaji wenzake ni mtu wa kutoa pasi mzuri, vile vile ana uwezo mkubwa wa kufunga na anajua nini anakifanya awapo eneo lake. Nategemea kila game nafasi mbili lazima nizipate kutoka kwake, nyingine na zisubiri kutoka kwa wengine. Hilo nina uhakika nalo, na wana Young Africans watafurahia na wana Yanga watalifurahia hilo, kwa maana ya wananchi watafurahia hilo ambalo yeye binafsi anaeleza kwamba ushirikiano wake mkubwa anaoona utaklik na kuweza kufanya vizuri ni dhidi yake na Saido Ntibazonkiza ambao wamekuwa wakicheza pamoja katika timu yao ya Burundi ya taifa, na hivyo na wakati mzuri endapo kama watapata nafasi na kocha Cedric Kaze ambaye ni mwenzao katika taifa, wanaweza kufanya vizuri zaidi pindi watapata nafasi hiyo. Amesema anachosema anamaanisha kutokana na namna ambavyo wanacheza na anajua namna ambavyo Saido anavyocheza, kwa hiyo wanafahamiana vizuri. Nikiwa na yeye tutacheza vizuri sana kwa sababu tunajua ana uwezo kutoa na pasi na kufunga. Saido ni mtoa pasi mzuri, namjua vizuri tofauti na wengine waliopo kikosini ambao bado sijazoeana nao. Alisisitiza na kuwataka wanayanga kumwamini kuwa amekuja kufanya kazi kwa ufanisi na kushirikiana na wenzake, kwa vile anajua deni kubwa linalonalo kwao, na kwa kiasi kikubwa pia anatazamia na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Aidha, kikosi cha wachezaji 24 Young Africans kimeondoka na kuweza kuhakikisha kwamba kinaendelea kupambana dhidi ya Mbeya City kwa ajili ya pambano dhidi ya Mbeya City ambalo mchezo huo utapigwa kesho katika uwanja wa Sokoine, huku Saido na wenzake pia wakiwa wakiachwa na matatizo kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa ambayo kutoka Young Africans, wachezaji 24 ndio walioteuliwa na Kaze kwenye mchezo huo utakaokuwa wa 19 kwa vinara hao wa ligi kuu wanaoongoza wakiwa na alama 44 tena bila kupoteza. Wachezaji wanaondoka ni pamoja na makipa Faruk Shikalo, Metacha Mnata, pia wamo Mukoko Tonombe, Lamine Moro, Tuisila Kisinda, Bakari Nondo Mwamnyeto, Waziri Junior, Shemtembo, Zawadi Mawia, Kibwana Shomari, Yasin Mustafa, Deus Kaseke, Mwaisa, Farid Musa, Said Makapu, Adium Saleh, Paul Godfrey Boxer na Omar Chibada. Wengine Ditram Nchimbi, Duma, Yakub Sonei, Fiston Abdulrazak, Haruna Kizima na Michael Sarpong, Faisal Salim Toto, Dickson Job, mchezaji mpya huyu ambaye amesajiliwa katika eneo la Central Back ambaye bado hajacheza mchezo wowote, pamoja na Carlos Carlinhos anaonekana kwa mara nyingine kwenye ligi kuu ikiwa ni mara baada ya kupata majeraha ya muda mrefu iliyomweka nje, na hivyo pia anaweza kaonesha kitu cha ziada endapo kocha Cedric Kaze atamwamini, huku pia akieleza kwamba huenda akampanga kwenye wings ama kwenye upande wa pembeni, akimuondoa kwenye eneo la katikati ambalo alizoeleka kucheza nambari 10, na hivyo huenda tukamshuhudia Carlinhos mwingine tena mara baada ya kocha kuamua na mfumo wake nini ambacho anakuja nacho. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Hii ni Voice Kitaa TV, kisha una subscribe mara baada ya hapo, kisha unaacha maoni yako kwenye taarifa hii kama ambavyo umesikia, na mara baada ya hapo unaweza ukaacha utabiri wako pia kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa maana ya mchezo wa Februari 13 siku ya Jumamosi, wanacheza Yanga dhidi ya Mbeya City, ambao Mbeya City ndio wenyeji kwenye uwanja wa Sokoine.